Nakumbuka wakati Sir Jim Ratcliffe na uongozi wake walipotoka kwenda kumfuata Ruben Amorim, aliwaambia sikizeni niwaambie kitu kimoja. Mimi system yangu ninayotumia kwenye uchezaji ni 3-4-3 na sibadiliki. Sijui umeelewa vizuri. Katika kipindi ambacho Manchester United wanapitia mambo magumu hapa katikati, hali tete, watu wanajaribu kumwambia bwana kocha badilisha system, wanasema no, mimi niliwaambia, niliwatahadharisha. Sijui umeelewa vizuri eh? Tutapitia magumu lakini ndio system yangu ya kiuchezaji ndio hii hii. Kwa sasa sisi mashabiki wa Man U hatupaswi kumlaumu Ruben Amorim. Sio vizuri eh? Tutamlaumu kwa sababu za kihisia. Lakini automatically si watu ambao wametufelisha sisi ni viongozi. Kwa nini mlimchukua mtu wa namna huyu ambaye ana misimamo ya kiimla kwamba yani yeye abadiliki? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa Roman Folz mimi nikiangalia kwa system kwanza ya uchezaji wake, nikiangalia muda alokaa Young Africans, bado sikuona kama amefeli. Ni pressure tu ya mashabiki na viongozi wetu sisi wa mpira wa miguu haswa wa Tanzania na hususan klabu ya Young Africans kutokufuata misingi sahihi ya mpira wa miguu. Kama mashabiki wanaweza wakawatia pressure nyinyi na sio kufanya assessment za kiufundi, alafu mkaachana na kocha, basi nyinyi ni goigoi, ni dhaifu. Sio vizuri? Basi
Kwa maana pressure kutoka kwa mashabiki, viongozi wakifuata wanachosema mashabiki ni udhaifu.
viongozi wa Yanga watakuwa ni dhaifu kama watamfukuza Roman Folz, sio kwa kumfanyia assessment za kiufundi na kumwajibisha kwa sababu za kiufundi, bali kufuata pressure za mashabiki na hisia za mashabiki, wao watakuwa ni dhaifu. Mimi siwezi kuungana nao mkono hata mara moja, kwa sababu mpaka hivi sasa, kwa mfano kama hivi tuzo ya mwezi Septemba, Roman Folz amedhulumiwa.
Kupewa Ahmad Ally ni makosa.
Of course Roman Folz amedhulumiwa, yeye pamoja na Miguel Gamondi wameshinda mechi mbili mbili, wao ndio wamechukua alama 6, Ahmad Ally amechukua alama 5.
Unaamini Folz ni bora bado?
Folz ni bora kaka, Roman Folz ni bora, na ndio maana mechi zake mbili zote amefanya nini? Ameshinda. Folz ana muda gani? Tujiulize mimi na wewe. Ana muda gani tangu amefika Young Africans? Folz hana muda wowote, na ndio maana unasikia tetesi za kwamba Young Africans inawezekana wamemfukuza kimya kimya.
Tetesi inasema
Young Africans wamemfukuza kimya kimya, na wanaona hata aibu kutoa barua ama kutangaza barua ya kufanya nini, ya kumtimua.
Yanga
Wanasubiri na kwa taarifa zilizokuwa nazo, wanasubiri upepo labda wa upande wa pili ndio wapite nao, na ndio maana unaona ilianzishwa issue ya kocha wa Simba ana vyeti sijui na nini, wakati wao pia na wao walishawahi kuwa na kocha ambaye alikuwa na leseni A ambaye alikuwa ni Hamdi Miloud na aliwapa ubingwa. Sio umeelewa vizuri?
Sahi.
Alikuwa na license A, sio UEFA Pro license. Alikuwa na license A na akawapa ubingwa. Sio umeelewa vizuri?
Sahi.
Kwa ukisikia hizi tetesi zote ni kwa sababu viongozi hawajiamini, viongozi ni dhaifu, ni goigoi. Kuna eneo wanabahatisha wanafanya vizuri, lakini kuna eneo kule kubahatisha kwao kunafika mwisho. Sasa ndio kama hili na kuhakikisha tena hili linaloendelea la Roman Folz, binafsi kwangu mimi, kama wanafanya maamuzi kwa hisia za mashabiki, honestly speaking ni dhaifu.
Mbukuzi, kama ambavyo umesikia tetesi kuhusu kuondoka kwa Folz, vipi tetesi kuhusu uwepo wa kocha mwingine ambaye atakuja kuifundisha Young Africans ikiwa Nasreddine Nabi yuko Dar es Salaam, yuko Tanzania, keshaondoka, lakini zinaripotiwa alienda hadi Avic Town huko.
Kashaondoka. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi baada ya kufeli mazungumzo na Simba na mambo yote yakawa yameenda vibaya, alikuja huku pia kwa sababu ya shughuli zake. Umeona Kimbiji kule kuna vitu anavifanya. Umeona eh? Lakini pia alikuja pia alipata mwaliko na Mheshimiwa Anthony Mavunde, akaenda mpaka Dodoma, sijui mla vizuri eh? Kwa hiyo alikuja huku pia kwa shughuli zake. Umeona eh? Tanzania ni sehemu ya amani. Kila mtu anatamani kuishi hapa. Sijui mla vizuri. Kwa hiyo Nasreddine Nabi kwa muda alioishi hapa kuna vitu aliviacha hapa. Nasikia alikuwa anatengeneza msikiti pia Gamboni. Kwa hiyo alikuja pia kufanya pia na mambo yake mengine. Lakini kwa tetesi kuhusiana na Young Africans, ni kocha gani wanahusishwa naye? Kwa taarifa zilizopo ni kwamba wanahusishwa na Sead Ramovic kurudi Tanzania.
Kurudi Tanzania.
Sasa ndo hapa, kama ni kweli, narudia tena, kama ni kweli atarudi Tanzania Ramovic, still Tunarudi pale pale kwenye udhaifu wa viongozi wa mpira wetu hususan wa Young Africans.
Ramovic. Kivipi?
Kwa sababu Roman Folz aliondoka hapa na kashfa, akasema kwamba ligi yetu
Si Ramovic
Haina intensity. Ramovic, kwamba ligi yetu haina intensity.
Ramovic aliondoka ligi yetu haina intensity, ina udhaifu na nini na nini,
ligi kama ina udhaifu dhaifu,
Ushindani hakuna.
ushindani hakuna na nini. Sasa ukisikia tetesi kwamba tena unamrudisha tena, anarudi kwa sababu ya nini? Anarudi vipi tena kwenye ligi dhaifu, ligi ambayo haina ushindani? Wewe uone kuna shida hapo? Lakini pia kuna tetesi kwamba kuna kocha kutoka Spain wanamhitaji, kuna kocha kutoka Spain bwa mdogo mmoja hivi, na yeye bado hana uzoefu mkubwa sana wa kuifundisha soka la Afrika, lakini wanamuhitaji. Sijui umeelewa vizuri. Bado naendelea kufikiria kuhusiana na viongozi wetu namna gani ambavyo wanaweza wakailinda falsafa ya klabu. Hivi ni kweli Young Africans falsafa yao ni kuposesi? Mwenyewe sio mtu wa kuposesi, ni gusa achia twende kwao.
gusa achia twende kwao.
Pasi.
Sasa kama waliipokea gusa achia twende kwao, kwa nini wanaikataa gusa achia twende kwao ya Roman Folz?
Ile ni gusa achia twende kwao kaka, na wewe ulisema ni pila gimbi.
Ile ni gusa achia. Ile hapana. Mimi sikusema pila gimbi. Mimi namkubali.
Ah kaka, mimi uliniambia Yanga wamecheza pila gimbi.
Mpira waliocheza siku ile na tulikubaliana sote, walicheza mpira mbovu. Walicheza mpira mbovu kutokana, nikakupa sababu uwanja pia ulifanya ule mpira usifanye nini? Usiwe mzuri, kwa sababu huwezi kutembeza mpira pale.
Folz asema yule ni uwanja mbaya leo kushuhudia
Tuongee ukweli. Yaani Simba si ndo lunyasi? Simba wenyewe wakienda pale utaniambia kama wataposesi mpira pale.
Kabwe, hii ni ishara kwamba msimu huu huenda taa ya kijani kawawekia Simba.
Pale zinapigwa voli tu. Bila shaka yoyote. Bila shaka yoyote kama watatuliza akili. Kama watatuliza akili, taa ya kijani inaenda kuwawakia vizuri. Kwa sababu wewe fikiria kama Young Africans washapoteza alama mbili mwanzoni tu mwa msimu. Hapo bado hawajakutana labda na Azam FC. Sio vizuri eh?
Singida Black Star,
Hapana, Singida achana nao bwana wewe. Singida usiwa. Umeona? Hapo labda hawajaenda labda mikoani kukutana labda na timu zingine, labda at least mkoani huko.
TRA.
Umeona? TRA bwana na wao bado hawajatulia. Umeona? Angalau Simba na yeye msimu huu, japo Simba naye kawa kibonde mbele ya Yanga, anaweza akamtikisa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Young Africans kama ataendelea kudondosha alama, hii ni taa ya kijani kwa Simba Sports Club.
mnyama bingwa. Simba bingwa.
Narudia tena kukwambia, kama Young Africans ataendelea kudondosha alama na hivi ambavyo wanaendelea kuvurugana vurugana, labda warudi kwenye utaratibu wao.
Ila
Ila kama hawakurudi kwenye utaratibu wao na kwa namna ambavyo hali inavyoendelea, ni taa ya kijani kwa Simba. Hata msimu uliopita Simba walijichanganya wenyewe kwenye eneo la ubingwa.
Tuweke nukta Kabwe. Shukrani sana kwa leo.
Nashukuru sana ndugu yangu.